Habari zenu, mambo zenu, tumsifu Yesu Kristu. Tuko live hapa Mkundi, Morogoro, katika kanisa la Mtakatifu Joseph Mfanyakazi, ambapo ni kigango kikubwa, kigango mama cha parokia Mtakatifu Monica, Kihonda, Morogoro. Tuko hapa moja kwa moja kuzungumzia ama kuongelea kwaya yetu, kwaya ya Mtakatifu Francis wa Asizi, ambayo ni kwaya mojawapo ya katika kigango hichi. Napenda kuchukua nafasi hii sasa, ndugu mdau wangu unayenisikiliza ama unayetazama, kuweza kutusikiliza na kutuangalia moja kwa moja. Hapa sasa hivi tunakwenda kuwatazama viongozi wa kanisa na wadau mbalimbali wa kwaya yetu hii ya Mtakatifu Francis wa Asizi, ambacho wamesema chochote kuhusu kwaya na wameongelea. Hivyo ndugu mtazamaji, utaweza kupata vitu vingi na vinono niseme, ili uweze kuenjoy vizuri kuangalia kwaya yetu. Kaa na mimi twende pamoja. Nimekuingilia bila hata kusema wewe ni nani. Kidogo tunaomba utambulisho.
Naitwa Grace Louis Mkumbai, ni mwenyekiti wa kigango cha Joseph Mfanyakazi Mkundi, ambayo kwaya ya Francis wa Asizi huwa inaimba hapo, na ndio kwaya yetu ambayo ya kigango. Sisi kama wanamkundi na kwa niaba ya waumini wote wa kanisa la Mtakatifu Joseph Mfanyakazi, tunaisapoti hii kwaya kwa 100%, kwaya yetu ya Francisco wa Asizi, kwani ni kwaya pekee ambayo ilianzishwa katika kigango hiki. Ni kwaya mama. Toka mwanzo ilikuwa changa, lakini kwa sasa hivi kwaya yetu imekuja juu, inajituma kwa utume na inaimba vizuri sana. Tunabarikiwa mkanisani kupitia kwaya hii, watu wengi tunabarikiwa sana, hasa sisi waamini wa Roman Katoliki wa kigango hiki. Lakini pia niwaombe watumishi wa serikali, wadau mbalimbali waweze kusapoti kwaya yetu ya Mtakatifu Joseph Mfanyakazi ambayo ni ya Francisco Asizi, ambayo tunatoka kigango cha Joseph Mfanyakazi Mkundi, kuisapoti kwa namna moja au nyingine ili kwaya yetu iweze kusonga mbele. Kwanza kabisa kwaya zote tunajua hazina kipato, kwaya nyingi hazina chombo cha kujiingizia kipato. Kwa imeweza kuimba nyimbo zake na kurekodi iwe kama ni sehemu ya kipato na kuinjilisha injili iende mbele zaidi. Hivyo kama sisi wadau, watu wote ambao tupo kwenye mitandao ya kijamii, naomba tuchangie chochote ambacho tunaweza kuchangia kwa yetu isonge mbele. Pia tuweze kushare na magrupu mbalimbali. Naamini sisi watu wote wadau mbalimbali tutakuwa na magrupu mengine. Tunapoona hii nyimbo, tunapoona hii albamu, tushare na kwa watu wengine ili kwa yetu iweze kusonga mbele. Lengo kubwa ni kusogeza kazi ya Mungu iende mbele. Kwaya yetu ni kwaya nzuri sana, inaimba vizuri, inajiamini, ipo kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Anaitwa Martin Joseph Samba, ni mlezi wa kwaya ya Francisco wa Asizi. Ni kwaya ambayo ilianza majukumu yake kwa muda mrefu katika kigango hiki, na ni kwaya ambayo imefanya kazi kwa kujitoa bila kujali mazingira magumu. Kiufupi ni kwamba vijana walikuwa wanajitoa kwa moyo, wameinjilisha vizuri na hatimaye mpaka kufikia hatua ya kukubaliana kutoa albamu yao ya kwanza ili kujipima kwamba wamefikia hatua gani kwenye uimbaji. Basi baada ya kutoa albamu yao ya Sifa na Zivume, sisi kama walezi tulifarijika na tukaona kwamba wana uwezo wa kusogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kiufupi, mipango na mikakati ambayo wamejiwekea ni mikubwa, hasa katika kuhakikisha kwamba watu wanawafahamu kupitia mitandao mbalimbali, hasa kwenye mitandao ya kijamii, ili waweze kufahamika tofauti na hapa inayofahamika ndani ya kanisa, basi wafahamike na maeneo mengine ikiwemo ndani ya nchi, ile ya nchi au nje ya nchi. Lakini kiufupi ni kwamba sisi kama walezi tutafarijika endapo wadau watajitokeza kuwasapoti. Mimi binafsi kama mlezi Nilianza nao kwa hatua mbalimbali, ikiwemo ya kwanza walikuwa hawana spika, nikawasaidia spika ambayo ilikuwa ni ya thamani ya shilingi 500,000, wakaendelea ambayo wanaitumia hadi sasa, pamoja na mapungufu mengine ambayo bado yapo, lakini na imani tutayamaliza kwa sababu tuna malengo ya kuhakikisha kwamba wanafika mbali. Pamoja na changamoto ngumu ya kiuchumi, sisi kama walezi, lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawasaidia pale inapowezekana. Lakini kupitia siku hii ya leo, niseme tu kwamba hawa vijana au hawa wanakwaya wanahitaji msaada mkubwa, hasa wa watu wenye mapenzi mema, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo ni wito wangu ni waombe wadau mbalimbali, wale watu ambao wana uwezo wa kusaidia kwaya hii, tofauti na sisi wachache ambao tulikuwa tunahangaika nao, kwa sababu swala la uimbaji ni kusali mara mbili. Kwa hiyo yoyote atakayesikiliza nyimbo zao, atakaowaona jinsi wanavyojitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, basi inawezekana Kristo akatangazika popote duniani kwa mataifa yote kwa urahisi, kwa sababu njia ya kuimba, watu wengi wanapenda kusikiliza nyimbo, na nyimbo huwa zina ujumbe mzuri, ni sawasawa na kusikiliza mahubiri au sawasawa na kuwa kanisani kama tulivyotoka kanisani muda huu wa leo. Kwa hiyo kwenye kuimba, kwa sababu nyimbo huwa zinasikilizwa mara kwa mara, kwa hiyo zinapokuwa zipo mahali watu wanazisikiliza, kwa hiyo mtu anaendelea kutafakari kwa urahisi, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezi kufutika.
Kwa majina naitwa Beno Paulo Mbamba, ni mlezi wa kwaya Mtakatifu Francisco Asizi iliyo katika kigango cha Mtakatifu Joseph Mfanyakazi hapa Mkundi, Morogoro. Pia ni mhasibu wa kigango cha Joseph Mfanyakazi hapa Mkundi. Kwanza napenda kushukuru kwa hatua ambayo kwaya yetu imeweza kufikia mpaka sasa, ambao wamekuwa na malengo endelevu, wanasema malengo chanya ya mbele, ambayo imefikia mpaka stage wamefungua akaunti, na hivyo ningependa kuwaomba wadau mbalimbali waweze kuisaidia hii kwaya kwa kupitia akaunti namba hizo ambazo zitapita hapa chini katika namba za kupita hapo chini, ili kusaidia kwa kwaya ina mipango endelevu ya miaka mitatu ikiwepo 2021, 22 mpaka 23. Hivyo niombe wadau mbalimbali tuisaidie hii kwaya, maana ni chombo cha kitume.
Mpendwa mtazamaji wa video hii, na kuomba unapoifungua video hii hapo chini pia tunakuomba usabu, tumie wazungu lugha hiyo, ushare, share, lakini pia unaweza kutoa comment, ni maoni pale chini kwa ajili ya kutuunga mkono na kutusapoti. Asanteni sana.
Mimi nitaanzaje kukuacha Mungu wangu?
Naitwa Gabriel Nyunza, ni mwenyekiti wa kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi inayohudumu katika kigango cha Mtakatifu Josefu Mfanyakazi hapa Mkundi, Morogoro. Endelee kutusapoti kwa wadau wengine, ndugu zako, jamaa, marafiki, ili tuweze kufikia lengo. Nakushukuru sana sana.
Asante sana mdau wangu wa nguvu wa kipindi chetu. Najua umeangalia mambo mengi, umetazama mambo mengi na umeweza kufurahia kwa namna moja ama nyingine, kutokana na ladha ama utamu ambao ulikuwepo kwa wadau mbalimbali kuhusu kwaya yetu, kuelezea na kuongea mambo mbalimbali. Najua mengi umejifunza na mengi pia umejua. Kwa hiyo nipende kukushukuru sana kutoka hapa katika viwanja hivi vya Mkundi katika kanisa la Mtakatifu Joseph Mfanyakazi. Mimi Dorothea Ishanga, Morogoro. Asante sana.